Apike ubaba, apike pilau.
Wewe, chips zangu zipo wapi?
Unazinga uzingi?
Naona sasa nataka nipande kichwani, si ndio? Kwa sababu nimekuzoea kidogo tu unaona kama mtoto mwenzio. Naomba chips zangu.
Unazinga uzingi?
Sawa nazinga. Ila kwa sharti moja tu. Naomba chips zangu.
Shika chupa.
Wewe Safina,
Mwenye nyumba,
ungejua njaa niliyokuwa nayo, usingetaka nizinge sasa hivi. Ila nitakunyoosha.
mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri house boy, house boy, house boy, house boy.
Lulu huyo.
Kwani Kipala mimi unanichukuliaje?
Yaani nakuchukuliaje labda kivipi, labda nakuchukuliaje hiyo?
Wewe umeniambia nije nyumbani kwako kuchukua ile shilingi 2000 na kuja namkuta yule mpuuzi.
Kabla ya yote kwanza, I'm sorry. I'm so sorry. Nilipata taarifa kweli ulikuja nyumbani ukaja kuniulizia Kipala Wanaman au Kipala Jaiva awe. Lakini nilikuwa nimetoka kidogo. Naomba unisamehe sana Lulu wangu. I'm so sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Tuacheni na hayo. Kwa hiyo vipi sasa kuhusu hiyo 2000?
Naam.
Vipi? Nimekwamba 2000 unaanza kujikuna hivyo. Unawashwa au? Sasa unachambua chambua nini na wewe? Si unipe zote tu. Yaani ukisikia wanaume ndio huu. Sio unakuwa kama yule mpuuzi.
Ah, huo ndo wanaume huo. Ushababi, wanaume ulijali. Yeah. Haya.
Basi sawa, baadaye nitakucheki.
Hamna shida hata usiponicheki.
Hapo.
Haya bwana Lulu. Makonde sijui enda kumwambia nini nyumbani. Ukisikia disco kaingia Masai ndo hii sasa. Na hapa kwenyewe hakuna hata haja kwenda huko dukani. Naenda kununua nini na hela kachukua Lulu. Kumbe majizo ndo unapata shida hivi. Kina Lulu wanapenda hela hawa kweli. Aya.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa buti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri
Hivi kwa mfano mfukoni una 30,000. Alafu baba yako anakupigia simu, anakwambia mwanangu nina shida ya shilingi 30,000 nitumie, na matatizo. Unatoka unataka kwenda kumtumia baba yako ile 30,000 kabla hujafika kwa wakala. Mama yako naye anapiga. Anakwambia mwanangu, hali mbaya nyumbani, hatujala toka jana. Kwa mangi tuna madeni, nitumie 30,000 mwanangu. Hapo unamtumia nani?
Sasa hapo wewe unashindwa kuelewa chani hapo. Unataka kunitumia hapo nji mama. Mama nji mtu muhimu. Umeelewe? Yaani unakitulola nangu sisi hapa tuko hapa tunatamba tunakitangola tangola maneno sina maana haya nji kwa sababu ya mama.
Ndio maana Wanasema ladies first.
Sasa hapo unatangola Chingalesa, sijui nji unanitukana, sijui nji kweli, utajua mwene.
Maana ya ladies first, wanawake au mwanamke ndo anatakiwa hawe nafasi ya mbele. Na jinsi wewe ulivyoongea hivyo kuhusu hela utatangulia kwenda kumpa mama, hapa ndio tunapata ile pointi kuwa wanawake wote ni mama zetu. Uongo?
Kwanza Chipala, vitu viko wapi nilivikutuma?
Tuachane na hayo kwanza. Wanawake wote ni mama zetu au sio mama zetu?
Ndiye mama zetu, ndiye mama zetu, vitu viko wapi sasa? Unajua kwamba nimekupa hela shilingi 3,000. Nimekwambia ukanunue unga, ukanunue nyanya, ukanunue nkala. Sasa mbona umerudi peke yako tu hakuna kitu ulikibeba?
Kipindi naenda dukani nikakutana na bi mkubwa, yani mama yetu, mimi na wewe. Sasa mama alikuwa na shida ya shilingi 2,000. Kuingiza mfukoni katoka yote 3,000. Sasa nampa bi mkubwa 2,000, bi mkubwa akapola yote 3,000. Sasa ikawa hamna jinsi, unajua tena wanawake mama zetu.
Unatangola chani wako?
Yaani kipindi naenda dukani nikakutana na mama yetu, akaniomba shilingi 2,000, nikaingia mfukoni katoka 3,000 akachukua yote.
Chipala, unaki nilola nangu sina mama. Sina mama, niko humwene kama unapi nilola hivi. Haya mama yetu huyu mama yetu gani?
Lulu.
Unasemaje?
Lulu.
Sasa Lulu nji mama yetu, yani wewe una akili wewe? Ha? Yaani Lulu akipita kubarabara humu anapita kudanga kila siku humu, alafu wako ndio unasema mama yetu. Yaani mimi nji mama yangu Lulu eti eh?
Lakini wewe si ulisema wanawake wote mama zetu? Kwa hiyo hata Lulu akiwa mama yetu kuna shida gani?
Hivi Chipala kwani wako utabadilika lini kwani? Ha? Hebu jaribu kwanza mara moja uwe nywele zihote kwanza, manake wanakisema akili ni nywele. Wako unakikwangula kila siku njimana unakuwa chizi. Sasa unakichukua hela kweli unaenda kumpa Lulu?
Sio Lulu, sema mama.
Nitakukangota. Sasa haya unayatafuna haya wewe.
Makonde! We Makonde! Anaenda wapi sasa? Ha? Kweli mwanamke ndio kiumbe cha kwanza alokutana na shetani. Mimi nilikuwa sitaki kumpa, lakini kila akiongea unakuta mtu anasema mpe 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 mpe.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda. Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy.
Nipe simu yangu. Umeamini sasa?
Kwanza unaondoka lini?
Hivi wewe una akili sawa sawa? Yaani mimi uniulize naondoka lini? Wakati mimi hapa kwa dadangu. Yaani mimi hapa utawala, nitakaa ni mpaka kieleweke.
Unaona? Mimi nimekufungulia mlango pale unakosa, au sio? Unaanza kuleta dharau. Nitakufukuza sasa hivi. Ah, toka. Toka ndani.
Sing'oki. Yaani mimi bado nipo kwanza.
Jeuri, si ndio? Sasa tuone utakula nini. Mimi ndo house boy, lakini sikupiki. Ngo.
Antishia nyau huyu. Na kama hautapika nitapika mwenyewe. Na dada akirudi nitamuelezea kila kitu. We vipi?
Lulu yupo?
Lulu hayupo.
Amekwenda wapi?
Kusema ukweli Lulu alipokwenda sijui. Katoka. Na vipi, mbona una jazba hivyo? Kuna tatizo?
Tatizo lipo. Tena tatizo kubwa tu. Wala usifikiri masihala. Njibonge la tatizo hivi. Ninavyokuambia hapa. Hapa mimi ninataka Lulu hapa.
Tatizo gani hilo?
Sasa sikiliza. Akija Lulu, umwambie kwamba lete hela. Anilete hela yangu. Yeye amechukua hela kwa Kipala, Kipala nikampa nangu shilingi 3,000. Sijenja akankuta wapi huko, akachukua hela akanyang'anya. Sasa nataka hela yangu.
Aniletee hela Lulu.
Kaka taratibu. Mate hayo. Alafu pesa amepeana Lulu na Kipara. Kwa hiyo mimi sihusiki na hilo.
Sasa nje unisikilize kwa makini. Maneno nakitangola nangu. Akija Lulu, umwambie aje nyumbani aniletee hela yangu. La sivyo nitakachi kifanya. Hey. Yaani nitakachi kifanya nangu hautoamini. This yes.
Wewe unapendelea wanaume wa design gani? Weupe au weusi?
Mimi ugonjwa wangu wanaume weusi. Yaani nikimuona tu napagawa. Alafu wewe na mbavu mbavu. We ananikosha hatari.
Kwa hiyo hujawahi kufikiria kabisa kuwa na wanaume weupe?
Hapana. Yaani hata kwenye ndoto pia sijawahi kufikiria.
Da. Mimi sijui kwa nini nimejichubua.
Kwa hiyo umejichubua?
Yeah, nimejichubua tu mimi. Nipo serious, niamini. Ah, una namba za NIDA?
Ninayo.
Kitambulisho cha kupiga kura?
Ndio ninacho.
Basi namba kura yako hiyo ya kwangu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani unipigie kura mimi niwe mmoja tu kwako.
Hebu acha kufanya usiku uwe mchana. Yaani wewe mshahara wako wenyewe unalipwa 70,000. Mimi utanihudumia nini?
Ina maana dada yako amekwambia mpaka mshahara unalipa?
Alafu wewe unataka kunitawala siku hizi. Hebu usinichefue. Mimi nimepoteza muda wangu nikajua nataka kuongea kitu cha maana. Chefu.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa houseboy.
Ah. Yeye nafikiri mimi nampenda kweli. Mimi nilikuwa nataka nimuumize humu ndani aumie, aondoke tu. Tu enjoy mimi na Safina. Kaja kutuharibia maplani yetu.
Jalani huyo. Yaani tonga muda hule tukakia chana kuko. Muda mrefu kweli nje nakulola leo. Haya mwenzangu, mboni huku nelo vipi?
Yaani mimi mwenyewe hata siamini ninachokiona hapa. Ama kweli milima haikutani, binadamu wanakutana. Da, yaani ni kitambo.
Yaani muda mrefu kweli tukapitoka. Basi nangu naki nilola huku. Nje nikapitoka kule tonga muda huu nikaja huku nikaikala huku, nje naikala hapo wala si mbali. Haya wewe huku wapi tena?
Mimi mwenyewe nimekuja hivi karibuni kwa dadangu hapo chini hapo.
Kwani wako dada yako nje anaikala huku?
Basi unafikiri nakaa mbali? Ni hapo tu mbele, ukivuka nyumba mbili tatu unafika.
Basi nangu mwene nakikala nje naikala hapo wala si mbali. Ukipita hivi kuna kona moja unakona kwa kali sana kocha. Ukikunja tu hivi kunazi hivi ukazunguluka nazi hivi. Nje nyumba unalola mbele hapo naikala nangu. Umeona? Sasa huku tonga lini wako?
Mimi mwenyewe nimekuja hivi karibuni kwa dadangu hapo chini hapo. Fresh, lakini kama ungekuwa na muda hapa naona ingekuwa vizuri nikupeleke ukapaone.
Basi tuondoke manake mwangu nakinola nje hata sina kazi. Nikatoka huko nikazunguluka zunguluka nikaona naenda kukaya huko. Tuondoke tu.
Ah, tena.
Kwani hujaolewa bado?
Wewe unaguna nini? Miguu yangu imefanya nini?
Inanuka anko, uoge.
Yaani watoto wa siku hizi hamna heshima. Zamani sisi tulivyokuwa wadogo, mzee anaweza kajamba hapo, afa kauliza kajamba nani, kaitikia mimi. Lakini sasa hivi nyinyi hamuogopi kabisa. Si ndio?
Sasa kama inanuka anko siseme.
Unaanza kumkea, ndio.
Unanipanda kichwani, una michizi. Nitakupiga sasa hivi.
Mdomo koma. Ila anko ni some boy. Sema tu matunzo una.
Sasa hapo ndo umeongea. Katika siku ambayo umeongea point, leo umeongea kitu cha maana sana. Nakupa pongezi, hongera. Twende kwenye Bongo Movie. Unanifananisha na nani? Msanii gani?
Kwenye Bongo Movie hakuna. Anko wewe ni mzuri kuliko msanii yoyote wa Bongo Movie.
Kwenye Bongo Movie nishafunika. Labda hapa tukaongelea wasanii wa mbele, wa nje. Unaweza kunifananisha na msanii gani? Arnold Schwarzenegger au Van Damme au tuseme Michael Jackson.
Tusifike kote huko. Labda kwenye Bongo Kids. Nitakufananisha na Mama Ndege.
Yaani umepiga chenga vizuri. Umefika golini umepaisha mpira, si ndio? Na niko na zawadi yako. Sikupi. Taarifa yako.
Apike ubaba, apike pilau,
Anko, vitu vidogo na mind. Basi ngoja turudi hapo kwenye Bongo Movie. Unafanana na Kobisi.
Unaendelea kunikera. Mimi nafanana na Kobisi. Kweli?
Basi anko, unafanana na Sharukani.
Apike ubaba, apike pilau, apike boy utazipenda.
Hapo umenifurahisha.
Zawadi yangu.
Yaani watoto wa siku hizi hamna adabu. Hamsifii mpaka mpewe chochote kitu. Hiyo ni rushwa. Hata maskari wakija sasa hivi wanawakamata. Anaweza kukuweka ndani. Ah, toka. Ngera raia.
House boy, house boy.
Abisi la amal.
Karibu sana. Na hapa ndo kwa dada yangu Mage. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani. Yaani wakati wote ukiwa na tatizo wewe njoo.
Sawa, mna shida. Nangu ninasukuru kuja kupalola pano. Ha. Nyumba nzuri. Yaani nzuri kweli. Lakini tuseme tu ukweli hule. Yaani Magaleti bwana wewe. Nji wenyewe wale wanakisema watu nkuchi kwamba amejipata. Yaani amejipata kuikala humu tonga tulikikawa tunakikala kule. Mahisa tulikawa tunahisi kule mpaka nelo kuikala nyumba kama huu. Ba! Yaani nji kupambana. Na unakisikia mtu kufanya kazi nji kama hivi. Unafanya kazi nji nungu anakunyosea hivi mambo yako. Umeona? Nji kama hivi unavilola hivi. Ona kama hivi. Haya sinji anaikala kuna nimu. Kumagari mule eh? Tunaikali tukikwea kumagari tunakalia hivi. Yeye ameweka ngandi hu. Alafu eti kwani ukikala nyumba kama hii nji lazima uwe unaweza kutangola chingalesa au? Sasa humu nje anaikala umwene au nji kuna nume anaikala naye?
Huyu bwana dada yangu alikuwa anaishi na mume wake. Lakini kwa sasa hivi mume wake amefariki. Kwa hiyo anaishi mwenyewe. Na mimi ndo nimekuja hapa.
Ba. Sasa unaweza kunifanyia mpango.
Hey, wewe naye umeanza. Nikufanyie mpango kivipi?
Na wewe acha roho mbaya hiyo. Una roho mbaya kama nini? Kwani hutaki kuniita sameji?
Basi acha mimi nikakuchukulie maji. Maana unajua tumetembea joto. Pate hata maji kidogo. Maana chakula bado hatujapika.
Medi.
Maji.
Ha. Kwani juisi hakuna?
Ah, juisi bado tujasaga.
Ba. Kwani juisi wanasaga? Napijua nangu nji kwamba kusaga nji unaenda kumasine unakipeleka mahindi au makopa nji unaenda unasaga kumasine unapata unga. Sasa juisi unasagaje? Kati juisi ile nji medi. Unaona? Unatia kugilazi unakumbila. Sasa unasema ujesaga medi unasaga kweli na wewe bwana.
Wewe naye utaanza kuniuliza maswali mpaka kesho. Ngoja nikakuchukulie kwanza maji.
Salama.
Salama. Wewe ni nani?
Ah. Nangu hapa nji mgeni.
Mbona kama mgeni hauna kamba ya mguu?
Sasa kwani mimi unifunge kamba kwani kuku? Kuku nji wanamfunga kamba. Kwa sababu akija kupatea sehemu ya ugeni nji wajue kwamba kuku wangu yule pale.
Alafu mbona sina taarifa zako?
Nangu nji mgeni tu nikapitoka huko kuja humu, nje kuja kupalola tu humu ng'andi humu kupalola hapa basi.
Sikia nikwambie, mimi ndo Father House. Huu mjengo unaouona hapa, mimi ndo mwenyewe.
Mwana we nlongo. Wako nlongo. Kwa sababu anikala humu nje nimeambiwa mahe anaitwa Mage. Sasa wako nji Mage.
Kwa hiyo mimi mwanamke, unaniletea dharau. Yaani baba mjengo anakuuliza maswali, wewe unanitusi. Ah, toka. Toka! Unatoka utoke?
Nangu natoka kwana likisema sitoki nani bwana Somo.
Sasa hii ndio heshima. Unatakiwa kila siku niletee maji kama hivi. Lete hapa.
Mgeni wangu alikuwa amekaa hapa. Yuko wapi?
Mgeni wako yupi? Kwa hiyo kukuruhusu wewe kuishi humu ndani, unaanza kukaribisha na wanaume, si ndio?
Nijibu swali langu. Mgeni wangu alikuwa amekaa hapa, yuko wapi?
Nimemfukuza.